Leo nakupa simulizi ya Jombi, jambazi maarufu kutokea mkoa wa Mbeya, ambayo ni mkusanyiko wa hadithi na simulizi zilizopatikana kwa miaka mingi sana. Jombi ambaye jina lake halisi halikujulikana, wengine wakasema anaitwa Saidi ya Binala. Kwa uhakika alikuwa ni mmoja wa majambazi maarufu sana waliotikisa katika mkoa wa Mbeya na maeneo ya jirani katika miaka ya mwaka 1980. Kama unamfahamu Jombi, niambie jina lake halisi ulimfahamu kama nani? Niambie hapo chini katika box la comment. Umaarufu wake haukuja tu kwa sababu ya uhalifu wake wa kiwango cha juu sana katika mkoa wa Mbeya, bali pia alipata umaarufu kwa mbinu zake za kipekee za kufanikisha matukio ya uporaji na kuwakwepa maafisa wa polisi kwa nguvu kubwa ambayo aliitumia. Kwa wakazi wengi wa mkoa wa Mbeya, jina la Jombi lilikuwa ni tishio, lakini pia lilizungumzwa na watu wengine kwa heshima fulani kwa sababu ya ujanja ujanja wake wa hali ya juu sana katika mkoa wa Mbeya. Sasa maisha ya Jombi na safari yake ya uhalifu ilianzia wapi na nini ambacho kilitokea? Ilikuwaje Jombi akawa mtu mashuhuri na maarufu sana kama jambazi hatari katika mkoa wa Mbeya? Jombi alizaliwa na kukulia katika kijiji kidogo kilichopo mkoani Mbeya. Inasemekana alikuwa kijana mwenye akili nyingi sana, kijana smati sana kichwani, kijana mwenye akili za kutosha kichwani mwake. Lakini maisha yake yalibadilika baada ya kujiingiza kwenye makundi ya uhalifu akiwa bado ni kijana ambaye ana umri mdogo sana. Wakati wa ujana wake alianza kwa kufanya uhalifu wa kiwango cha chini sana kama kuiba mali ndogo ndogo kwenye nyumba za watu. Kadri miaka ilivyozidi kupita, Jombi alianza kuimarisha mtandao wake wa kihalifu na kuwa na kundi kubwa la vijana ambao wanamwamini na wanamtii, waliokuwa wakimsaidia kutekeleza uhalifu ambao walikuwa wanaufanya. Sasa kikundi chake kilijihusisha na uporaji wa magari ya biashara, maduka makubwa na hata taasisi za kifedha. Inasemekana alijenga mtandao mkubwa wa washirika wake waliokuwa tayari kutoa msaada wa kumficha pindi polisi walipokuwa wanamsaka, pindi polisi walipokuwa wanamhitaji kwa udi na uvumba. Sasa sababu kubwa ya Jombi kuwa mashuhuri sana katika mkoa wa Mbeya ni zile mbinu zake ambazo alikuwa anazitumia katika kufanya na kutekeleza uhalifu. Kama ikitokea leo mtu akapata historia ya huyu jamaa, atatengeneza bonge moja la movie. Jombi alikuwa na akili za ajabu sana. Jombi alikuwa na mbinu za kipekee sana za kuendesha shughuli zake za uhalifu. Mojawapo ya mbinu zake za kipekee ilikuwa ni uwezo wa kutumia ardhi ya Mbeya yenye milima na misitu kama ngome yake ya kujificha. Inasemekana kuwa jamaa alikuwa na maarifa mazuri sana ya maeneo yote ya jiji la Mbeya, jambo lililomfanya aweze kutoroka polisi kila mara. Kila alipokamatwa mwamba alitoroka. Aidha, Jombi alikuwa na mtindo wa kuwatishia watu waliokuwa wakitoa taarifa kwa polisi. Wale waliothubutu kumripoti polisi walikuwa wakikutana na adhabu kali sana, jambo lililowafanya wakazi wengi wa Mbeya kuogopa hata kumtaja jina lake. Katika baadhi ya visa, inasemekana Jombi alikuwa anawalipa baadhi ya maafisa wa polisi ili kufanikisha matukio yake au kupunguza juhudi za kumsaka. Ila ni stori tu ambazo watu wanazipiga kumuhusu huyu mwamba hatari sana katika jiji la Mbeya aliyefahamika kama Jombi. Baadhi ya matukio makubwa ya uhalifu ambayo aliwahi kuyafanya huyu Jombi, alihusishwa na matukio mengi ya uhalifu, baadhi yake yakiwa ni ya kustajabisha kwa kiwango cha madhara na ujasiri mkubwa sana. Nambari moja ilikuwa ni uvunjaji wa benki. Katika mojawapo ya matukio maarufu, Jombi na genge lake walivamia benki moja kubwa mkoani Mbeya na kupora kiasi kikubwa cha fedha. Sasa tukio hili liliwaacha mapolisi pamoja na wakazi wote wa Mbeya wakiwa wameshtuka kwa sababu ya usahihi na mpango wa uhalifu ambao aliufanya. Kama umeshawahi kuitizama filamu ya Money Heist, basi najua Utakuwa unanielewa nini ambacho nazungumzia. Mwamba alikuwa na mbinu sio kawaida. Lakini pia Mwamba alikuwa anajihusisha na uvunjaji wa maghala. Genge la Jombi pia lilijihusisha na uvamizi wa maghala makubwa ya biashara, hasa yale yaliyokuwa na bidhaa zenye thamani kubwa kama vile sukari, mchele na mafuta ya kupikia. Lakini pia Jombi alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na stori za kuteka magari. Jombi alihusishwa na matukio ya kuteka magari ya mizigo na kuiba bidhaa zote, kisha magari hayo yanaenda kuachwa huko katika maeneo ya mbali, huku bidhaa zote zikiwa zimeuzwa ama zikiwa zimechukuliwa katika magari hayo. Sasa maswali mengi yalikuwa kumuhusu Jombi, kwamba ni kwa nini alikuwa anavoiba hakamatwi. Watu ambao wanamfahamu vizuri Jombi, wengine wakasema kwamba Mwamba alikuwa anatumia dawa, akikuibia gari hauwezi ukamkamata, akikufanyia chochote kile hauwezi ukamkamata. Kwa hiyo wewe pia kama ni mkongwe wa Mbeya, niambie kitu gani ambacho Jombi kilikuwa kinamfanya asikamatwe. Kuna stori nyingi sana ambazo zipo chini ya carpet. Unaambiwa Jombi alishawahi kuenda huko Afrika ya Kusini, alimuibia gari mkuu wa kituo cha polisi na kulisafirisha salama kutoka South Africa hadi Tanzania na hakukamatwa. Unaambiwa Mwamba alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuforge document kiasi kwamba gari unaamini kwamba hizi dokumenti zake ni halali na wala hajafoji. Sasa kukamatwa kwa Jombi ilikuwaje? Licha ya ujanja wake wa mtandao mpana wa washirika, safari ya uhalifu wa Jombi haikudumu milele. Mwaka 1987 polisi walifanikiwa kumkamata Mwamba Jombi, katili kutokea katika jiji la Mbeya, katika eneo linalofahamika kama Itigi, baada ya msako mkali uliodumu kwa miezi kadhaa. Inasemekana kuwa alisalitiwa na mmoja wa washirika wake ambaye alitoa taarifa kwa polisi baada ya kutofautiana naye kuhusu mgao wa fedha walizokuwa wamepora. Jombi alikamatwa akiwa na silaha nzito sana, na tukio hilo liliripotiwa kuwa moja ya mafanikio makubwa ya polisi katika vita dhidi ya uhalifu nchini katika nchi ya Tanzania. Lakini hata hivyo, simulizi zingine zinadai kuwa Jombi aliuliwa wakati wa kukamatwa au muda mfupi baada ya kuwekwa kizuizini. Sasa urithi wa Jombi, nini ambacho kinaendelea hadi leo? Jina la Jombi bado linaishi miongoni mwa wakazi wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Wengine wanamzungumzia kama jambazi wa kikatili, huku wengine wakimuona kama ni mtu aliyekuwa na akili nyingi na ujanja ujanja mwingi, ujanja wa hali ya juu. Hadithi zake zimekuwa sehemu ya simulizi za mitaa, huku wengine wakitumia jina lake kama mfano wa kuonya vijana wasiofuata sheria. Simulizi ya Jombi ni moja ya hadithi zinazochanganya historia na hadithi za kubuni, lakini inabeba mafunzo makubwa kwa jamii kuhusu athari za uhalifu na jinsi mfumo wa haki unavyoweza kupambana na wahalifu wakubwa. Wakati ambao Jombi aliogopwa mikoa mingi, hatimaye alikumbwa na mkono wa sheria. Mkono wa sheria ukatuonyesha kwamba uhalifu hautadumu milele, na haya yote yalifanikishwa kipindi ambacho Mkapa yupo madarakani. Akasema, hapana, msintanie nyie, huyo Jombi mkamateni, hakikisheni mnamnyosha, sitaki Mbeya ichafuke kwa sababu ya mtu mmoja. Anyway, karibu sana, nikushukuru kwa muda wako. Niambie ni kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka kutoka kwa marehemu aliyekuwa anafahamika kama Jombi, jambazi tishio kuwahi kutokea katika mkoa wa Mbeya. Mimi nakupenda sana, niseme tu siku ya leo tuishie hapa. Mimi naitwa Jimmy Godfrey.